El Nino Musa, kama unavyojua El Nino. Aha, na tuko na ndugu yetu Ndaro. Ndaro, mambo vipi?
Shwari kama kawaida kabisa.
Uko poa? Balozi wa kudumu wa Parmach. Hivi miaka yako ni mingapi kwenye ubalozi wa Parmach?
Ninakaribia mwaka sasa hivi na ninajiona nikiwa na miaka mingi, siondoke hata akinitimua.
Yaani Parmach inakufaidisha vipi?
Yanifaidisha kwa sababu nafanya vinafanikiwa, na mimi kuna malengo yangu na mimi nafanikiwa kwa sababu wananilipa. Kwa hiyo faida kubwa ni hela, nisikudanganye.
Okay. Na wewe uliwatafuta Parmach walikutafuta?
Walinitafuta wenyewe.
Wanadhamini content zako za YouTube au ni nini na ni kingine?
Nafikiri kikubwa wanadhamini vitu ambavyo vinahusiana na wao kwa vile kwenye YouTube, kama kwenye YouTube na wenyewe tuko kwenye process hiyo. Waje wadhamini paka content zangu za YouTube, vitu kama hivyo. Nikamwambia basi tutakaa chini tuzungumze, sababu ushanipa offer kabisa, kama na kitu nataka kufanya, nahitaji sponsorship, nilete tu proposal huku wafanye. Kwa hiyo ni nyumbani.
Sawa. Sawa, Ndaro, wewe ni mtu wa Cheka Tu. Cheka Tu, mimi nataka kujua unapata ubalozi sasa hivi ni vitu vya kawaida sana. Na huenda njia pekee ni pekee tu. Cheka Tu imekufaidisha vipi kwenye maisha yako mpaka kwanza kupata mabalozi na vitu kama hivyo?
Hicho nifaidisha, amenitambulisha kwa watu of course. Ndio yani unajua ndio sema ambao nimeanzia sanaa, mambo ya uchekeshaji nikawa nafanya pale, watu wakaniona wakanipokea. Kwa hiyo Cheka Tu imenifaidisha kwa sababu ndio imekuwa njia ya kunifikisha mpaka hapa nilipo mpaka leo. Yeah.
Sawa, tumejaribu kuangalia Ndaro sasa unavyofanya kazi zako za YouTube kutoka kuwa stand up comedy umeanza kuwa uigizaji, ile comedy zile za kuigiza kwenye mitandao na nini. Nini ambacho ulikiwaza kufanya video vile badala ya kuwa stand up comedy kama wengine tunavyowaona?
Mimi nafikiri kitu ambacho kinifanya nikafanya ni kutaka mashabiki wa aina zote. Unajua mashabiki wako aina tofauti. Kuna mtu hapendi stand up, anapenda vitu vingine, vi sketch comedy hizi. Kuna mtu hapendi sketch, kuna mtu anapenda music. Kwa hiyo ili uweze kuwateka watu lazima ufanye comedy kwenye tasnia zote. Hata kama ni mpira, kachekesha mambo ya mpira, uwateke watu wa mpira. Music, kachekesha mambo ya muziki, uwateke watu wa music. Kwa hiyo ili uweze kupata audience ya aina zote, lazima uwe una twist. Mimi naweza kuwa stand up comedy tu, alafu kuna mtu hapendi mambo ya comedy, yeye anapenda zake muziki. Ili nipate audience ya muziki lazima nifanye comedy kwenye music ndio niwapate.
Okay.
Kwa hiyo nifanye hivyo ili tu niweze kupata watu wa aina zote.
Sawa. Na tumejaribu kuangalia pia kwa sasa hivi wachekeshaji wameanza kufaidika. Zamani ilikuwa ni tofauti. Zamani watu walikuwa hawaamini kabisa kama wanaweza wakacheka. Labda kina Mzee Majuto na vitu kama hivyo. Sasa comedy imekuja kubadilisha sana tasnia. Hadi ukiangalia sasa hivi imeanza kutumiwa pia na wasanii kupitia pale pale uchekeshaji. Wengi tulishazoea kuona madensa ndio wanatumiwa na wasanii. Comedy imeingiaje kwenye wasanii kufanya challenge za nyimbo?
Mimi nafikiri pale hawajafuata comedy, wamefuata kufuata, yaani wanafuata sehemu ambayo unajua nikipeleka kitu changu kitapokelewa na watu zaidi kwa ukubwa.
Okay.
Na ndio lengo kubwa la wasanii wengi kutumia comedy, kwa sababu sasa hivi kwa Tanzania ukija kuangalia kiuhalisia, comedy ndio imetawala sana. Yaani mpaka mtu mwenyewe msanii naye anataka achekeshe. Yaani unakuta kila mtu anataka achekeshe, watu wanapenda ku have fun, unajua.
Yep.
Ya, kwa ndio maana hata watu wasanii wakaona pekee ya kwenda kupita ni kwenye comedy huko huko.
Okay. Sawa, juzi tumeona unaunganisha clip sana ndugu yangu. Zile clip zako zinaunganisha zitakuletea ugomvi sana na watu. Umeona ile ya juzi ya Rema?
Wewe usitaki kunichonganisha.
Sio nakuchonganisha.
No. Hiyo ni content, ni utani, nafanyaga kama utani. Japo watu kama wakikechi ni wao, ila mimi nafanyaga masiala tu.
Haujapata japo zote.
Sijapata.
Na tunamuona Ndaro akiendelea kufanya hivyo issue za kina, kwa mfano ile ya Mbosso na nini.
Ya, ikitokea nafanya.
Uliwaza nini? Uliona nini kwenye ile clip ya Mbosso na Rema?
Mimi masiala tu, nifanya masiala. Mimi kila kitu ninachokiangalia na kitu nakigeuzaga negative. Hata kingine positive nakigeuza negative kwa watu wacheke, wa enjoy. Kwa hiyo mtu akikechi sawa, ila mimi hazingui.
Selemani anazingua.
Hazingui mbona?
Azingui. Umemweka pale lakini kumuunganisha na Rema kuonyesha utofauti wa show za Tanzania na show za nje.
Wapi pale kwenye video?
Na kwa maana nyingine inawezekana unatoa elimu nzuri.
Yeah, mimi natoa elimu lakini nafurahisha vitu kama hivyo. Kwa hata Selemani akiona ile hana shida, ni ndugu yangu kabisa, najua mimi nachekesha, si maanishi, yeah.
Haina tatizo. Ndaro umeona kitu. Mpaka kuunganisha ile clip tumeona hata show za wenzetu na za Tanzania kuna tatizo. Wewe ni mdau ukiwa kama mchekeshaji, lakini pia ni mdau wa burudani kwa sababu una support muziki. Nini ambacho kinakuboa kwenye show za wasanii wa Tanzania?
Show za wasanii.
Sitaje mtu, ongelea show in general. Nini ambacho kinakuboa kwa wasanii?
Nani, yani kinachoniboa mimi kwenye show za Bongo, wasanii wa Bongo, sawa. Yaani kifupi ukienda kwenye show, wewe ndio umeenda kufanya show sasa. Yaani wewe ulienda kwenye show ndio umeenda show. Ukifika pale inabidi umfurahishe msanii. Sababu ukifika pale msanii, wewe umelipa ukaangalia show. Lakini pale msanii anakuambia haya, tunaweka mikono juu, ina maana wewe ndio inabidi umfurahishe yule msanii, sio msanii akufurahishe wewe. Ukiwa umetulia tu hivi watu wanaamuliwa kutie bao, unajua vitu fulani hivi. Kwa hiyo Kwenye show za Bongo kitu ambacho mimi kinanikata sana ndo mara nyingi mimi nakiongeleaga kwenye kupelekeshwa sisi watu ambao tumelipa hela zetu tukaangalie show. Mtu pumzishe jamani, hebu tuimbe tumekuja kuenjoy music. Sawa. Mimi nilikuwa na kusikiliza nyimbo ndani, lakini nimekuja nikaona no, nausikiliza lakini nione na naye niimbia live. Kuja kuone uone niimbia, unaniambia jamani, tutengeneze duara twende kule kulipa nje nikuone hapa. Hapa nitoa nilipo tena twende kule. Kulia kwa vitu kama hivyo ndio mimi nikataga sana.
Nani ambaye anakufurahisha?
Kwenye show. Msanii yote atakaye ambaye hatunipelekesha ndio atanifurahisha.
Show ya Rema ilikuvutia juzi eh?
Sana sana. Yaani hebu imagine mtu yuko kwenye stage anaimba, anashuka, anawapa watu mikono hivi, yani kwa amani. Sasa ile yani unajua show za Bongo. Akipanda tu msanii inabidi utafute sehemu ya kushika. Unajua muda wote wananipush hapa. Kwa sababu namtia bao. Vitu gani hivyo ndugu yangu? Kwa hiyo kwa show za Bongo ndo changamoto tunapoanzia.
Sawa, na tumalizie kwa hili. Ukaribu wako na Marioo ni mkubwa sana. Sijai kuona na wasanii wengine labda Baba Levo, ukaribu mwingine ambacho nacho cha kitofauti na wasanii wengine.
Ni mtu social, ni Marioo ni mtu ambaye yani ni mtu social, anaga mambo ya hivyo hivyo, kisingivu unanielewa namaanisha nini? Yani ni mtu social kiasi kwamba ni mtu ambaye hata akipata kipaji ya comedy ananipigia hata hiyo saa 6 usiku. Oh, na nimepata idea hii hapa. Uichape, ananitumia clip. Hebu check hivi, fanya hivi. Kuna idea napata. Kwa unaona kabisa ni mtu nje na kufanya kazi zake, lakini anakumbuka huyu anafanya kazi fulani. Kwa hiyo akipata idea anaona hii idea nataka nimpendalo. Hata
Kwa idea zingine za kuchekesha waga nakupa.
anaweza kanipa ile ananiambia Ndaro, sikia. Kuna story moja iko hivi. Hivi ananisimulia hapa, ananiambia kama unaweza kupata kitu hapo. Anambia ina noma. Kesho mimi nakuja na twist tu na chapa content. Ah, noma hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa nje na kuwaza vitu vyake, anawaza vitu vyangu pia.
Unaweza kutupa mfano wa content ambao Marioo alikupa idea?
Siwezi kusema. Huenda hiyo content labda nilimwataki mtu, you never know, au huenda hiyo content niliyoifanya.
Okay, maslahi kukulipa na nini? Kwa sababu wewe pia unahitaji kuishi mzee.
Ananilipa kwenye kazi zake.
Okay, sawa. Tumalize na jambo moja. Jana baba Simba tumsimba 5.
Simba jana kapigwa 5. Yaani kafanywa kila aina ya unyama. Mnyama kafanywa kila aina ya unyama. Ya, kateseka sana, kanyanyaswa. Kila mtu ameona ya.
Sawa, pole sana. Umeona mko.